Bwana Dokta, mambo vipi?
Poa, niambie.
Habari za siku nyingi.
Niko poa alhamdulillah, shukuru Mwenyezi Mungu. Niambie.
Bwana, wanasema watu wa mpira popote pale mpira unapokuwepo na wao wapo. Nimekukuta tena hapa Mwenge katika uwanja mpya wa KMC. Kwanza umejisikiaje kufika maeneo haya?
I'm so excited, niko vizuri, nimejisikia faraja kufika hapa kuna eneo mpya kabisa Kinondoni Municipal, maana yake KMC FC wameonyesha njia hasa kwa majanti wa Kariakoo, Simba na Yanga, lakini pia kwa vilabu vingine vyote ambavyo kimsingi ndio dira au ndio taswira ya mpira wetu Tanzania, wa Tanzania, kwamba iko haja kila klabu kuwa na timu na kiwanja chake, sehemu ambako wanaweza wakaoperate mechi zao za local na international competition. Maana yake huu mfano ambao KMC wameufanya hapa wa kuwa na kiwanja tena kuna eneo la mjini kabisa, eneo la Mwenge, ni jambo la kuigwa na la kupongezwa. Niwapongeze tu uongozi mzima wa manispaa ya Kinondoni chini ya mkurugenzi mhusika wa Kinondoni pamoja na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kufanikisha hili jambo la hapa. Nao leo Dr. Mohamed Hamis nami nimeingia kwenye historia ya kuja kushuhudia mpira unaochezwa hapa Coastal Union pamoja na Dekada kutoka pale nchini Djibouti. Ni jambo la faraja la kujifurahia. Tunataka viwanja vingi vingi ili ndoto za Watanzania walio wengi waweze kuziishi kwa vitendo, kwa sababu watakuwa wana platform sahihi na maeneo sahihi ya kuweza kuonesha vipaji vyao.
Sawa bwana, michuano hii inafanyika tena nchini Tanzania ikiwa ni majanti wakubwa wa hapa Tanzania, Simba, Yanga pamoja na Azam wamejitoa kwa sababu mbalimbali. Kwa upande wako unatarajia itakuwa ni mashindano namna gani na unatarajia kitu gani zaidi cha tofauti?
Mashindano ni mazuri na mwitikio ni mkubwa kama unavyoona wana Kinondoni na watu ambao wanakaa maeneo ya jirani Dar es Salaam, unaona wamejaa hapa eneo hii. Hii message inakwambia kwamba Watanzania na wana Dar es Salaam ni watu wanaopenda sana mpira na wanapenda maisha ya mpira na wanapenda soka. Soka ndo maisha yao, ndio maana unaona sehemu kubwa ya uwanja umejaa. Yes, mechi ni Coastal Union pamoja na Adekadaha ya kutoka pale nchini Djibouti, lakini watu wamejaa, sio Simba na Yanga wala sio Azam wala sio klabu kingine kikubwa ambacho tunaweza kusema wao pengine wamekuja kwa sababu ya klabu ni timu kubwa zinachezwa. Kutokuwepo kwa timu hizi kubwa, maana yake unazungumzia Simba, unazungumzia Azam, unazungumzia Yanga, nadhani kutokana na ugumu wa ratiba ambao wao wanao, kuchelewa kumalizika kwa ligi kuu NBC Premier League Tanzania bara, lakini pia kuchelewa kumalizika kwa mashindano ya kimataifa, unazungumzia CAF Champions League ya msimu uliopita, ndio ambao wamepelekea mazingira magumu ya vilabu hivi vikubwa, maana yake Simba, Yanga, Azam kuingia kwenye mashindano haya ya Poti Kagame Cup kwa mara nyingine tena hapa Dar es Salaam, kwa sababu ya ufinyu wa ratiba ambayo wanao. Ukizingatia Azam wana program ya pre-season kwenda Morocco, wameshaenda Morocco, wanakwenda Zanzibar, kisha wanaelekea Morocco. Simba wameelekea pale nchini Misri katika jiji la Ismailia. Maana yake pre-season yake ni ndogo, muda time frame umekuwa ni mgumu kuruhusu watu kuweza kwenda kushiriki mashindano hayo. Lakini kimsingi ni mashindano mazuri na timu ambazo zimeshiriki ni timu bora ambazo tunazishuhudia hapa zikipiga mbugi.
Bwana Lameck Lawi anatajwa. Ahmed Ally anasema kwamba wameshampa mpunga na timu yake imeshakula pesa, lakini tunamuona kwenye kikosi cha Coastal Union. Wewe kwa upande wako una maoni gani?
Lameck Lawi swala lake lipo kwenye mamlaka za kisoka, maana yake lipo kwenye uongozi, liko TFF, linasubiriwa kufanyiwa kazi kwa sababu tayari kuna sintofahamu ya usajili baina yake yeye na klabu ya Simba, klabu mpya. Kuna taratibu zilifanyika za kudirisha hili kubwa la usajili, maana yake kumsajili mchezaji kutoka Coastal Union kuja Simba Sports Club. Makubaliano ya kimkataba yalikuwa tarehe 31 mwezi wa 5. Pesa zio zimeshalipwa kwenye akaunti ya Coastal Union. Kufikia tarehe 31 mwezi wa 5 pesa zilikuwa hazijalipwa bado. Then yes, tarehe 10 saa 8:30 mchana ndio Simba wakalipa pesa milioni 205 kwenye akaunti ya Coastal Union. Wana wagosi wa kukaa, wana mangushi wakaona wao kuna ofa imetoka nje ya nchi kutoka Belgium, kuna ofa kutoka Orlando Pirates ambayo kimsingi ilikuwa na hela nyingi kushinda hii ambayo Simba wameitoa. Nadhani hicho ndio kilipelekea uongozi wa Coastal Union kukaa tena mezani na kureveal hii deal na hatimaye kutaka warudishe pesa ili mchezaji abakie kuwa kwao. Kimsingi ukiangalia Coastal Union sio kwamba wanamhitaji mchezaji huyu, isipokuwa ni kwa sababu ya ofa kubwa ambayo wamezipata. Moja kutoka South Africa Orlando Pirates ambayo ina thamani ya dola 200,000 kama na 40, lakini nyingine inatokea pale Belgium ina thamani kama ya euro 150,000, ukiconvert ni zaidi ya milioni 340, huku ofa ya Simba ikiwa milioni 205, huku akipata mshahara milioni 5 wa kuanzia kama kijana. Lakini kimsingi kijana mwenyewe anataka kucheza Simba msimu unaokuja. Masharti ya mkataba, masharti ya matakwa ya mchezaji yote Simba tayari walishatimiza kwa vitendo na walikubali kumkabidhi. Lakini pia gharama za mkataba, maana yake baina yake na management, tunazungumzia Wakala wa mchezaji pamoja na matakwa mengine yote walikuwa Simba wameshatimiza, na kuna kiasi cha pesa pia alikuwa tayari mchezaji ameshapata, lakini kutokana na hili dili kubwa kuja on top, hawa viongozi wa Coastal Union wakaona hakuna haja ya kuendelea kufanya biashara na Simba Sports Club. Kikubwa waweze kuruhusu milango mingine ili waweze kupata pesa na faida zaidi. Mimi kimsingi nitarajia jambo hili lingeisha kwa hekima. Maana yake nini? Steven Mguto, mwenyekiti wa Coastal Union, pamoja na washirika wengine na uongozi mkubwa wa Coastal Union wangekaa chini mezani na viongozi wa Simba kuona namna vyema ambao wanaweza wakalimaliza hili jambo kwa weledi na maarifa ya jamii, kwa maslahi mapana ya mpira wetu wa Tanzania bara.
Nafasi ya Lameck Lawi, ukiangalia Simba mmesajili mabeki wawili wakati baada ya kuondoka Inonga na Kennedy Juma wameongezeka pia replacements zao. Nafasi ya Lameck Lawi ndani ya kikosi cha Simba unaiona?
Of course yes, naiona Lameck Lawi ni one of the best defender ambaye tunaye katika taifa letu. Amesha prove akiwa na timu ya taifa ya Tanzania na mechi yake ya mwisho umeona Levy Mwanawasa Ndola amecheza, lakini pia unaona namna ambavyo kuna msimu uliopita huu wa 2023-24 namna ambavyo amecontribute pakubwa kuisaidia timu yake kwenye nafasi ya 4 ambayo wameshika na kuqualify moja kwa moja kucheza kombe la shirikisho barani Afrika msimu unaokuja. Wao Lameck Lawi ni moja ya top defender ambao tunao katika nchi. Ukizungumzia wale top 5 defender katika nchi yetu, Dickson Job, Ibrahim Bacca, huwezi kumwacha kumtaja Lameck Lawi ambaye sisi wana Simba Sports Club tumemchukua au tumemsajili kuwa ni mtu sahihi kwenye eneo la center back ambaye kimsingi ni replacement ya Kennedy Wilson Juma. Niseme tu ni mchezaji ambaye yupo kwenye viwango vikubwa, na ndio maana hata wao pia wanamng'ang'ania ili wakamuuze sehemu nyingine wapate pesa zaidi. Kwa hiyo inaonyesha picha ni mchezaji wa aina gani, quality aina gani ambayo anayo. Lameck Lawi ni mchezaji ni mzuri kwenye mpira ya juu, manake unazungumzia aerial balls ku clear, ni mzuri kwenye mpira ya chini ku block, ile ball blocks anaifanya, anaishi kwa vitendo, namna ambavyo yuko intact kwenye eneo lake la center back, anavyoshirikiana vizuri pamoja na defender namba 5, very compactness vizuri sana, namna ambavyo analishape eneo la nyuma la ulinzi, very compactness, unasema wow, fantastic. Ni mchezaji ambaye kwenye eneo la ulinzi akikaa unasema yes, defender mzuri ambaye ni kama baba anailinda familia yake isipatwe na maadui. Ndio Lameck Lawi ambao unamuona namna ambavyo ana engage moja kwa moja kwa transition phase to defensive, namna ambavyo wakiwa hawana mpira, shape nzuri ambavyo wanaitengeneza nyuma ya mpira, manake back four kumlinda goalkeeper, unasema wow, huyu Lameck Lawi ni top defender. Na ndio maana ukaona uongozi wa Simba umepeleka ofa milioni 205 kwa ajili ya kunasa saini yake, manake ni top top quality defender ambaye nchi nao umeona ka prove kwa national team. Umeona na mtu kama kumkalisha mtu kama Bakari Nondo Mwamnyeto kwa national team sio jambo dogo. Namna ambavyo unaona ambavyo akipanda kwenye eneo la juu wakati timu ikiwa inafanya transition kwenye kushambulia, anasogea kwenye dia ya juu, namna ambavyo ana intercept pamoja na kiungo wa chini defensive midfielder, wasema wow, hapa tunaye mchezaji ambaye kimsingi anaweza kucheza kama center back au kiungo cha chini cha juu, typical defensive midfielder, kama mbadala wa viungo wengi ambao tunakuwa tunaona hapa Tanzania. Kwa hiyo Lameck Lawi niseme bado Simba wanampigania na inawezekana ikawa ni kata na wakawini Lobato na kuweza kucheza Simba msimu ujao akipewa na Che Malone Fondoh au Shamaru au Chamou Karaboue ambaye mchezaji ametoka Racing Club pale Ivory Coast ya pale Abidjan nchini Ivory Coast.
Bwana Dr. Enjoy Ball, hapa ni Mwenge.
Yes, tuko Mwenge Complex, wadau waje waone mpira, waone viwanja vizuri. Kinondoni Municipality imeweza kutuletea wana Dar es Salaam eneo lingine ambalo tunaweza. Yes, of course, mimi ni kimsingi niko manispaa Kinondoni sababu nakaa Sinza. Zamani kabla hizi hazijawa separated, manake Sinza ilikuwa Kinondoni. Baadaye zimekuja wilaya tano ya kuja Ubungo, lakini kimsingi kwa mamlaka ya kimkoa manake ni Kinondoni Municipality, nao Sinza iko ndani ya mkoa wa Kinondoni. Kwa hiyo najivunia kwa sababu kutoka Sinza mpaka hapa ni umbali mfupi sana. Kwa hiyo kupata platform kama hii, uwanja kama huu, yes, ni collab kwa vijana ambao wanataka kuonekana, kwa vijana ambao wanataka kutimiza ndoto zao za kuwa Tanzania wachezaji bora kwa ajili ya Tanzania njema inayokuja kwenye soka.
Shukrani sana.
Kila la heri.